Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa hii ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, tumeweza kuona ni namna gani ambavyo bibie Hamisa Mobeto alipoweza kufunguka kwamba yeye ameweza kuachana na kaka yetu Aziz Ki, na leo hii bwana ameweza kutufumbua vitu vingine ambavyo watu wengi tulikuwa hatuvijui kuhusiana na ndoa yake yeye kiujumla. Kitu ambacho alichoweza kukisema ni kwamba niliweza kujilipia mahali ili mradi niweze kuwa na Aziz Ki. Nilihisi kwamba ni mwanaume bora na ni msikivu kwangu mimi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo nilivyokuwa nayaona mabadiliko yake. Sasa mimi kama mwanamke ambaye ninayejielewa na kujitambua na kutambua thamani yangu ni nini kwa ulimwengu huu, nimeona ni bora nikachukua hamsini zangu na kuanzisha maisha yangu mengine ambayo watu wengi walitamani kuweza kuona mimi nikiwa naishi hivyo. Lakini kutokana na mambo ambayo yaliweza kuingiliana ya hapa na pale, ilinilazimu mimi kuweza kuingia kwenye ndoa pasipo kujali kwamba watu wangenichukuliaje, mashabiki walinichukuliaje, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wao walikuwa hawataki kabisa mimi niweze kuingia katika ndoa hiyo. Lakini leo hii bwana, nataka niwajulishe kwamba mimi ndiye ambaye niliweza kujitolea mahali mwenyewe kwa bwana mkubwa Aziz Ki, na pia nina haki ya yeye kuweza kumpatia taraka muda wowote saa yoyote pale ambapo ninapohitaji mimi, kwa sababu niliweza kujitolea mahali mwenyewe na nina uwezo wa kujiacha mwenyewe. Lakini tuliweza kuona Maimartha hili nalo aliweza kulizungumzia, kisha akasema kwamba kitu ambacho msichoweza kukijua kutoka kwa Hamisa Mobeto. Kwanza Hamisa Mobeto mara zote huwa hatakagi kuweza kuendeshwa masuala mazima ya mahusiano, yani nasema mapenzi kiujumla, na ndio maana mara zote watu wanaona kama anachezewa hivi, anakuwa na mahusiano na mwanamume huyu alafu wanaachana. Kitu ambacho Hamisa Mobeto mara zote amekuwa akipenda ni kuweza kuona na yeye anakuwa na kauli katika hilo uhusiano ambalo analoingia nalo. Sasa mara zote amekuwa mtu ambaye hana kauli kwa hao wanaume ambao anaoingia nao katika mahusiano. Kiukweli hili nalo ni tatizo kwa upande wake, kwa sababu yeye kama mwanamke na anajielewa na kujitambua, kwa nini asiweze kuwa na kauli kwa bwana mkubwa Aziz Ki au kwa hao wanaume ambao anaoingia nao katika mahusiano. Sasa kwa hili bwana, tuliweza kuona baadhi ya mashabiki wengi waliweza kutoa maoni yao, kisha wakamwambia kwamba hivi kwa maisha ya sasa kweli unataka mwanaume akunyenyekee wewe dada? Wanaume sasa hivi wanatafutwa katochi, yani ukiona mwanaume ameamua kuweza kukuchukua na kuweza kukuweka ndani, unatakiwa kumheshimu sana. Just imagine kuna warembo wangapi, wakina Wema, wakina nani, wai kakuchagua wewe, kakuona wewe ni mtu wa thamani katika maisha yake, na ndio maana ameamua kuweza kukuweka ndani. Hivyo yapaswa kuweza kutambua hekima ambayo aliyoweza kuitumia na sio kuanza kutoa lawama ambazo zisizokuwa na mbele wala nyuma. Na mwingine akasema kwamba yani mastaa wetu bwana ni vichekesho juu ya vichekesho. Wacha tuone haya yote yatakwenda kuishia wapi, kwani hawa wasanii wetu ni pasua kichwa sana. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mambo ndo kama hivi ambavyo unavyoona yanazidi kutaradadi katika hili sakata. Lakini mimi nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.